Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sasa kuhusu hali ya serikali. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea kutekeleza majukumu yake vizuri ya kuongoza nchi, kusimamia masuala ya ulinzi na usalama, kusimamia rasilimali za taifa na kadhalika. Na pia ofisi za umma, taasisi, idara na wizara zinaendelea kutoa huduma kwa wananchi kama kawaida. Shughuli za maendeleo zinaendelea kufanywa kupitia miradi mbalimbali na changamoto mbalimbali za wananchi zinafanyiwa kazi na majawabu yanatolewa. Kwa niaba ya serikali napenda kuwashukuru Watanzania wote kuendelea kuwa na imani na serikali yao, kushirikiana nayo na kutekeleza masuala mbalimbali ambayo wanapatiwa mwongozo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni tulizojiwekea. Na katika hili napenda sana kuwapongeza wananchi kwa kuchapa kazi za uzalishaji mali, kilimo, uvuvi, biashara na hata watumishi wa umma ambao wameendelea kutekeleza wajibu wao wa utumishi kama ambavyo wanapaswa kufanya. Na ni kutokana na hilo sasa ndio tunaona nchi yetu inaendelea kupiga hatua vizuri za kimaendeleo. Uzalishaji mali unaendelea. Nafahamu dunia yote sasa hivi iko kwenye changamoto ya janga la ugonjwa wa corona COVID-19 au uviko 19, lakini tunashukuru nchi yetu kwa hatua ilizochukua ikizingatia miongozo ya Shirika la Afya Duniani WHO na miongozo ya Wizara ya Afya ambayo ndio inasimamia masuala ya afya nchini kwetu. Tunakwenda tunakabiliana na janga hili vizuri. Tumepata madhara, hatukuachwa pembeni, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu madhara hayakuwa makubwa sana kama ilivyo kwa nchi nyingine. Watanzania wanaendelea kuhimizwa kuchapa kazi za uzalishaji mali kwa juhudi na maarifa, lakini pia huku wakichukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa corona kama ambavyo wataalamu wanatuelekeza. Kuhusu hali ya uchumi, nchi yetu kama nilivyosema kwenye janga la corona kumetokea masuala mengi mengi. Nchi mbalimbali mnajua uchumi wao umeharibika. Nchi yetu tumepata mtikisiko kidogo. Hali ya ukuaji wa uchumi tulikuwa tunakuwa kwa wastani wa asilimia 6.9 hivi. Tumepata mtikisiko kidogo, tumeshuka mpaka wastani wa ukuaji wa asilimia 4.7, lakini matarajio ni kwamba kwa hatua ambazo serikali yetu inazichukua hasa kwenye kukabiliana na hili gonjwa ambalo ndio limesababisha mtikisiko mkubwa sana wa uchumi, tunaamini kwamba muda si mrefu uchumi wetu utaendelea kupanda na tutakwenda kwenye matarajio yetu ya kwenda kwenye tarakimu mbili, yani kwa maana ya asilimia 10, ukuaji wa asilimia 10 kwenda mbele. Hayo ni matarajio ya baadaye, lakini tutatoka kutoka hapa tulipo kwenye 4.7 kupanda juu. Mfumuko wa bei na wenyewe umeendelea kuwa mzuri, uko katika kiasi ambacho tumejipangia cha kati ya asilimia 3 na asilimia 5. Takwimu zinaonyesha sasa hivi mfumuko wetu wa bei ni asilimia 3.3, lakini pia tuna akiba ya kutosha ya fedha za kigeni ambazo zinatuwezesha kununua bidhaa na huduma kwa ajili ya nchi yetu kwa miezi 4 na point saba. Sasa msiniulize point saba inakujaje, lakini hizo ndio takwimu za kichumi, ni miezi 4 na point saba. Kiu ya Watanzania wengi wanataka kujua miradi yetu ya maendeleo inakwendaje. Ndugu zangu waandishi wa habari, nataka kuambia miradi yetu inakwenda vizuri. Miradi ya kimkakati kwanza, kama mnavyofahamu nchi yetu inatekeleza miradi mikubwa, inatumia fedha nyingi zinazotokana na walipa kodi wa Tanzania na nguvu kazi zao. Miradi yote inakwenda vizuri, utekelezaji wake unaendelea. Na hapa ningependa kusema kwamba pamoja na kwamba nchi yetu imepita kwenye mabadiliko ya uongozi wa mkuu wa nchi, lakini serikali inaendelea na kazi kama kawaida. Miradi inatekelezwa kama tulivyojipangia na hali ya utekelezaji wa miradi ni nzuri. Nitawapa takwimu kidogo na taarifa kuhusiana na miradi ya kimkakati ambayo nchi yetu inaitekeleza. Mnafahamu tuna ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge. Tunajenga kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita kama 300 hivi. Tunajenga Morogoro mpaka Makutupora Dodoma kilomita kama 422, lakini hivi karibuni tumeanza kujenga reli nyingine, kipande cha reli cha tano. Reli yetu hii ina vipande kama vitano hivi. Kwa hiyo tumeenda cha tano, tumeacha cha tatu na cha nne. Kwa hiyo inajengwa kutoka Mwanza kwenda Isaka na pale pana kama kilomita 341 hivi. Serikali imeshatoa pesa pale kama shilingi bilioni 372.
Point 3 na kazi kwa ajili ya kuanza kwa kazi za ujenzi. Lakini hii ya kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300, kazi zinaendelea, wanakamilisha kamilisha, tumeshafikia asilimia 91 na kazi inaendelea. Morogoro Makutupora kazi imefikia asilimia 61 na wakandarasi wako site wanaendelea kufanya kazi. Matumaini yetu ni kwamba na yenyewe itakwisha katika muda ambao tumejipangia. Utekelezaji wa bwawa la Nyerere, tunajenga kule mradi mkubwa wa kuzalisha megawatt 2115 na kwenye kazi inakwenda vizuri. Wakandarasi wako site. Mwezi Machi tulikuwa tumefikia kama asilimia 45 hivi, sasa hivi tumeshafikia asilimia 52 tunapofika hii Juni. Kwa mradi huu na wenyewe utekelezaji wake unakwenda vizuri. Tuna ununuzi wa ndege kama mnavyofahamu, ndege zetu 8 zimeshafika, 3 zitafika wakati wowote. Tuna ndege hizo 3 zinakuja, kwa hiyo wakati wote na zenyewe zitaungana, na wote ni mashahidi, mnaona kazi nzuri inayofanywa na kampuni yetu, shirika letu la ATCL kusafirisha Watanzania, kuwezesha biashara na utalii. Maana kuna watu wanapenda kuhesabu mapato ya nauli. Kwenye ndege, ndugu zangu, hatuhesabu mapato ya nauli tu, unahesabu na manufaa mengine. Shirika letu linafanya kazi nzuri, na Mheshimiwa Rais ameshaagiza dosari ndogo ndogo ambazo zimejitokeza katika uendeshaji wa kibiashara zifanyiwe kazi, na kazi inaendelea ya kuhakikisha wanaimarisha utawala, usimamizi, management ya shirika letu ili tuweze kuongeza mapato, kusimamia mapato vizuri na shirika liweze kutekeleza malengo ambayo nchi yetu imekusudia ya kukuza uchumi, kuinua utalii, kuwezesha biashara na kuwasaidia Watanzania kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Unajua katika hali kama hii watu wengine wanaweza kasahau kwamba zamani ilikuwa ukitaka kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam lazima uhesabu saa 8 9 za kusafiri kwenye basi, si ndio? Lakini sasa hivi una uamuzi wa kuchukua ndege, baada ya dakika 50 huko Dar es Salaam. Watanzania leo hii, zamani ilikuwa ni tabu sana mtu ukisema nakwenda Mwanza unaanza kufikiria basi, kukaa kwenye basi saa 18 au saa 17. Hiyo habari haipo tena sasa hivi. Kwa hivyo ni manufaa mengine ambayo pengine manufaa yake unaweza ukayaona kwa upande mwingine, huyaoni kwenye tiketi ya ndege uliyoikata. Lakini pamoja na hayo bado Mheshimiwa Rais ameagiza uboreshaji wa shirika hili na hatua zinaendelea kuchukuliwa. Matumaini yetu ni kwamba shirika letu litaendelea kufanya vizuri zaidi kadiri siku zinavyokwenda. Tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Daraja hili linajengwa katika ziwa Victoria. Ni mradi mkubwa. Daraja hili ni refu kilomita 3, zaidi ya kilomita 3. Kwa hivyo ni mradi mkubwa ambao nchi yetu inakwenda kutumia takriban shilingi bilioni 712 kukamilisha. Kazi za ujenzi wake zinaendelea vizuri. Hivi tunavyoongea zimefikia asilimia 27 na mkandarasi yuko site, yuko eneo la ujenzi anaendelea na kazi. Tuna miradi ya kimkakati inatekelezwa katika jiji la Dar es Salaam. Nafahamu jiji lina watu wengi, Watanzania wengi, na ndio kitovu cha biashara cha nchi yetu. Kwa hivyo kuna miradi ya kimkakati pale inatekelezwa nayo inakwenda vizuri. Tuna daraja la Tanzanite Bridge, ujenzi wake umefikia asilimia 77.19. Kuna ujenzi unaendelea wa flyover kule Chang'ombe, Kurasini, kuna BRT zile barabara kwenye barabara ya Kilwa kule kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka, kazi zinaendelea vizuri. Mmeona wenyewe juzi Mheshimiwa Rais ametembelea huko na ametaka wakandarasi waongeze kasi, wako asilimia 16, walipaswa kuwa mbali kidogo, wamejitetea, lakini Mheshimiwa Rais amewaonya kwamba wafanye haraka. Matarajio yetu ni kwamba Wizara ya Ujenzi itasimamia kuhakikisha ujenzi wa mradi huu wa mabasi yaendayo kasi unaenda kwa haraka. Lakini pia kuna upanuzi wa barabara ya Morogoro, huko kote kazi zinaendelea. Tunao ujenzi wa meli ya MV Mwanza. MV Mwanza kazi yake ya ujenzi imefikia asilimia 74. Lakini ndugu zangu, kama mnavyojua, katika mwaka huu nchi yetu pia ina mikataba kama 9 hivi ya ujenzi wa meli. Tutajenga meli 3 katika maziwa yetu. Tutajenga meli moja katika bahari ya Hindi kama ambavyo iko kwenye mpango, lakini pia kutakuwa na ukarabati wa meli 5 katika maziwa ya Victoria na Tanganyika. Hizi zote zinatoa huduma katika maeneo yetu ya maziwa na bahari. Kuhusu utekelezaji mwingine wa miradi mingine ya ujenzi, uchukuzi na elimu, kama nilivyosema, kazi hizo zinakwenda vizuri na najua waandishi wa habari wenzangu mnapenda kupata takwimu. Utekelezaji kama nilivyosema unakwenda vizuri na tuna serikali imeendelea kutoa fedha kati ya Machi na sasa Kwa ajili ya kuhakikisha shughuli hizo zinakwenda. Maana kumekuwa na wasiwasi pengine miradi hii labda baada ya mabadiliko ya serikali kunaweza kuwa kuna kusimama, miradi inakwenda vizuri. Nataka niwahakikishie mikopo ya wanafunzi kati ya Machi na sasa imetolewa takriban shilingi bilioni 213. Fedha hizo zimetolewa kwenda kwa wanafunzi wetu waendelee kusoma huku kwenye vyuo. Serikali imeendelea kugharimia miradi ya maji mijini na vijijini. Katika kipindi hiki cha Machi mpaka Juni takriban shilingi bilioni 91 zimetolewa kwenye miradi ya maji. Kwenye miradi ya nishati tumegharimia kama nilivyosema mradi wetu wa bwawa la Nyerere kule mto Rufiji na wenyewe unaendelea kutekelezwa. Serikali imetoa kama shilingi bilioni 542 kuhakikisha mradi huu unakwenda, bilioni 542 43 hivi, na kazi zinaendelea za ujenzi kama nilivyowaambia umefikia asilimia 52. Lakini pia tuna utekelezaji wa miradi mingine ya nishati. Kwa mfano kuna bomba lile la mafuta, kazi zake za ujenzi. Mnafahamu hivi karibuni nchi yetu imekamilisha utiaji saini mikataba. Mlimuona Rais Museveni amekuja hapa, Mheshimiwa Rais Samia alikwenda kule Uganda, kazi zinafanyika na serikali imetoa bilioni 249 kuhakikisha huu mradi unakwenda vizuri. Lakini pia kuna miradi mingine ya ujenzi wa reli. Kwa mfano kama nilivyosema, kwenye ujenzi wa reli peke yake serikali imetoa karibu shilingi bilioni 716 zimetolewa kwa ajili ya hii miradi. Nilitoa ile kipande kidogo ile Mwanza Isaka bilioni 372, lakini kuna miradi mingine ya ujenzi ambayo inafanyika kwenye maeneo mbalimbali na huko kote serikali imetoa hiyo pesa. Sitaki niende moja moja nisichukue muda wenu mwingi, lakini pia serikali imeendelea kugharimia ule mradi wetu wa Mwanza pale, unajua anajenga meli na chelezo pale, kuna fedha imetolewa bilioni 4, lakini pia serikali imetoa bilioni 129 kwa ajili ya miradi ya sekta ya uchukuzi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo peke yake la uchukuzi kuna kama shilingi bilioni 850 hivi kati ya Machi na sasa zimetolewa kwa ajili ya kuhakikisha miradi hiyo inakwenda vile inavyotakiwa. Lakini pia kuna ujenzi na ukarabati wa barabara, viwanja vya ndege na madaraja. Hii ni miradi ya kawaida inaendelea ujenzi. Serikali imetoa kiasi cha bilioni 659 kwenye eneo hilo ambazo zinakwenda kugharimia kuhakikisha shughuli hizo zinakwenda, na hii ni kati ya Machi na Juni kama nilivyoeleza. Lakini pia kuna fedha ambazo zimepelekwa kwenye ujenzi wa barabara katika mji wa serikali. Mnajua hapa Dodoma tunajenga mji wa serikali, bilioni 17 imepelekwa pale. Na kwa ujumla wake sasa, maana waandishi wa habari wenzangu mnapenda kupata vitu kwa ujumla. Kwa ujumla wake basi kwenye kipindi hiki cha Machi mpaka Juni kuhakikisha miradi ya serikali inakwenda kama tulivyopanga. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetoa takriban shilingi trilioni 2 na bilioni 624.5 kwa ajili ya kuhakikisha miradi hii inakwenda kama ilivyopangwa. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na hayo, iko mikataba ambayo tayari nchi yetu imeshasaini kwa ajili ya miradi mingine inayokuja, na hii nchi imesaini na wadau mbalimbali wa maendeleo, Benki ya Maendeleo ya Afrika, mashirika ya nchi mbalimbali, SIDA, nchi za Japan, Ireland, Belgium, Korea, mabenki ambayo kupitia mabenki ambayo yanatoa hii misaada. Na katika kipindi cha mwezi Machi mpaka sasa fedha ambayo imetolewa kwa ajili ya eneo hilo ni takriban shilingi ambayo mikataba ambayo imesainiwa ina thamani ya shilingi bilioni 845. Kwa hivyo hiyo mikataba imeshasainiwa, lakini kuna mikataba ambayo iko njiani kusainiwa, na hiyo wakati wote itasainiwa kuhakikisha miradi inakwenda na serikali inatekeleza majukumu yake. Hiyo ni mikataba yenye thamani ya shilingi trilioni 2 na bilioni 697.8. Hiyo ni miradi mipya ambayo itasainiwa hivi karibuni baada ya mazungumzo kukamilika. Lakini kwa ujumla wake hii miradi ambayo tunakwenda kusaini na wadau mbalimbali wa maendeleo thamani yake ni kiasi cha trilioni 3 na bilioni 542.8. Kwa hivyo hiyo ndio miradi ambayo iko njiani. Hii yote ni kuthibitisha kwamba kazi zinaendelea kama kawaida na Watanzania wasiwe na wasiwasi kwamba pengine kuna mambo yao yapo kwenye mpango wa maendeleo. Unajua nchi yetu sasa inatekeleza mpango wa maendeleo wa pili, mpango wa maendeleo wa taifa ambao unakwenda sasa mpaka mwaka 2026. Kwa hivyo mpango unatekelezwa vizuri, miradi inaendelea kutekelezwa na serikali inahakikisha miradi yote inapatiwa fedha kwa ajili ya utekelezaji. Kwenye sekta ya afya kuna kazi nyingi zimeendelea kufanyika ikiwemo kuajiri wafanyakazi na kutekeleza miradi ya ujenzi wa majengo, ununuzi wa vifaa kwa ajili ya wagonjwa. Nafahamu hivi karibuni yamenunuliwa magari kama 20 hivi kwa ajili ya mikoa 16.
Lakini pia kuajiri wafanyakazi takriban 4,000 wameajiriwa kwenye Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma vile inavyotakiwa. Lakini pia huduma za kibingwa zinaendelea kutolewa. Kumekuwa na huduma ambazo zinatolewa kwa mara ya kwanza. Taasisi yetu ya MOI pale sasa imeanza kufanya upasuaji wa ubongo bila kufungua kichwa. Hizi ni teknolojia za hali ya juu na ni mambo makubwa ambayo serikali inayafanya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma nyingi ndani ya nchi badala ya kwenda kuzifuata huduma hizi kutoka mbali ya nchi ambako wanatumia pesa nyingi.